Za nyuma kidogo yani, basi wanadada wanakwenda mle fora, wengine ndani shughuli za kusaka maji, alafu akiwa pale anakosa kuhudhuria kliniki, wengine mpaka wanajifungulia manyumbani, na hivyo inakuwa ni balaa bin belua. Hivyo ikatokea kwamba inabidi pakatokea ubunifu chini ya mwanadada yule Dahabo Galgalo, akatoka na ubunifu wa bangili fulani na ambayo walikuwa wanavalishwa mkononi. Katika bangili ile wao basi hata wakiingia fora wakienda wapi, wao wanaangalia tu, wanaona date zao za kwenda kliniki zimefika. Wao wanatoka Moyale, hospitali ya Moyale, wanajileta pamoja tu mpaka pale ndani mashinani kuweza kuwapa huduma. Pia wanaangalia date za kujifungua, wanaweka data vizuri, wanaona kwamba mtoto amekaribia siku zake za kuja sasa, malaika mwenyewe. Hivyo wao pia wanafika pale, wanachukua watoto wa wazazi wale, wanawapeleka either kwenye zile shelter houses ama wanawapeleka hospitalini. Ndipo hapo shughuli ile ikiwa inaongozwa naye Dahabo Galgalo mwenyewe pamoja na mume wake. Kongole sana kwa ushirikiano tuliokuwa nao kipindi hicho, pamoja na basi wale CEO wote wa eneo la Kalaliwe, eneo lile basi na ambalo walikuwa wanaingia mle ndani ndani zaidi hadi mpaka pale mpakani tu, moja kwa moja ipo CHPs, kipindi hicho alikuwa anaitwa CHVs, mwaka jana waliokuwa wanafanya shughuli ile moja kwa moja. Ipo jamaa alikuwa kwa jina Kalkidana, yeye ndiye alikuwaga fundi wa mitambo kipindi hicho, he was the ICT guy. Kalkidana, how are you doing my brother? Ni baadhi ya watu ambao walisaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunapata info yenyewe mle mashinani moja kwa moja. Na kutokana na hilo basi ipo mwandalizi na msimulizi wa makala alikuwa ni Isaac Waihenya, mwasisi alikuwa ni Adano Sharawe. Hivyo ikiwa ni ndani ya redio Jangwani, baragumu ya Faraja. Na hivyo pia kongole sana bwana Adano Sharawe, kazi kuntu piana ambayo ilifanyika pale baada ya mwandalizi na msimulizi kumaliza shughuli ya kwake, basi mwasisi naye akafanya kupiga shughuli ya kwake ili kitu kikawa kinanoga tu zaidi. Mbona nije nikawasahau wale na ambao wali make sure kwamba tunafika katika makao yale, kipindi hicho akiwa meneja wetu Machuki Denson pamoja na mkurugenzi mkuu kipindi hicho alikuweko ni yeye Father Francis. Moja kwa moja wakahakikisha kwamba angalabu mtoto wa kiume huyo anatua eneo la Moyale, akatulia pale siku zake kadhaa, alafu ndipo hapo na ikawa sawa. Na hivyo kongole sana, na pia niwashukuru wote, pia mkurugenzi kipindi hichi Abaracho pamoja na meneja Silvio Rangori ambao pia wamemake sure kwamba hata safari yenyewe kuliendea tuzo inanoga, au sio? Yani kila mja na ambaye kapiga ndivyo inakuwa sawa. Hivyo tuzo tunalo, taji liko hapa. Asante sana, tunaanza shughuli wiki vyema, mambo yanaanza vile. Shukrani tena sana kwa wote ambao wameweza kufanikisha hilo, wote na ambao basi pia hata ndani kwenye kitengo cha habari ipo washikaji ambao ilibidi tushirikiane nao kwa ajili ya kuweza kufanya translation. Kwa nini pale Kalaliwe waliongea kwa lugha nyingine ya Kiborana? Grace Gume, sauti ya kwake utaisikia mle ndani akifanya translation ya lugha ya Kiborana kwa Kiswahili. Hivyo kongole sana pia Bi Grace Gume kwa shughuli na ambayo pia iliweza kunoga pale moja kwa moja. Thank you so much. Ni wote ambao walifanikisha hilo na kuweza kuhakikisha kwamba ndio inakamilika story yenyewe, na sasa bana hii mwisho ndipo hapo. Na kongole pia kwa Media Council of Kenya kwa kuweza kutambua kazi nzuri nayoifanya na inayotoka Radio Jangwani. Kongole sana pia tunashukuru moja kwa moja. Sema sio kwa nguvu zetu ila kwa baraka za Maulana tu, au sio?